Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
Team Lamata ndio hii hapa, yes, ikiwa pamoja na wewe hapa kwenye screen yako, kwenye TV yako, kwenye simu yako. Ehe, Foevah Dee Channel ndio hii inakuletea ile fashion show gala ambayo waliipanga Team Lamata. Sasa nakuletea wote Team Lamata A to Z, uniambie nani ambaye alikukosha. Sasa basi usiache kukua na mimi mwanzo mpaka mwisho, na tukianza na mama la mama. Ehe, mama la mama ni nani? Ni Lamata mwenyewe, na yeye alikuja na white ikiwa na maua maua kama garden fulani hivi. Ehe, unajua watoto wanapenda maua eh. Ehe, basi yeye kama mama la mama akiwa na vidolidoli kichwani alianza kutuwakilishia kwenye fashion show gala ya Team Lamata Village kama ifuatavyo. So baada hapo pia tunaye Mulki. Yes, huyu hapa, huyu ni actress mzuri sana, shangazi yetu kutoka kwa Isarito. Ehe, mjomba Isarito akituletea shangazi kwenye ubora wake. Sasa shangazi bwana alipendeza sana, alikuwa na lavender na hii rangi nyingine amazing ambayo alimix nayo. Alipendeza mno, simple yet classic kabisa. So shangazi, hebu tupe 360 tuone kivazi chako. Tumekiona mbele, tunataka pia tukione na nyuma. Nyuma kuna bow tie fulani hivi amazing ikiwa inasambaa chini hapo, ehe, ili mradi tu kutimiza mambo ya fashion show. So baada ya yeye tunaye Zailisa Zaibuga akiwa na yeye ndani ya lavender na stocking nyeupe. Yaani mimi nachekesha tu hizi stocking bwana, ila ni nzuri, wamenoga sana mashallah kabisa. Sasa Zai na mapozi ya kitoto akiwa na lollipop mkononi kama ambavyo unajua, ehe, watoto wanapenda sana lollipop. Sasa basi ehe, akaona mimi leo nitatimiza mapozi yote ya watoto, nitajikumbushia utotoni nilivyokuwa natambaa. Ah, Zai una mapozi, una balaa wewe. Haya sasa Zai moja kwa moja akaenda pale White Sands, ehe, ambapo shughuli ilikuwa ikifanyika. Amara is one. Amara is Amara's birthday party ndo hii hapa, akiwa na Alice Keller kutoka Jua Kali. Alice akichagua ile rangi ya greenish fulani hivi, amazing kabisa. So baada ya yeye tunaye Judith actress hapa akiwa na light blue. Makeup safi, makeup simple, vidolidoli kwenye nywele vimezingatiwa. Very amazing baby. Haya, umependeza sana Judith actress na rangi yako amazing kabisa. Black beauty na light blue imekupendeza mno mno mno. Na yeye ndiye aliyevaa light blue peke yake nafikiri kwenye team Jua Kali. Sasa baada ya kumwangalia yeye, tuko na Mwana Heri. Wewe jamani, Mwana Heri amependeza hadi unaweza ukasahau kama huu ni mshangazi. Jamani, umependeza sana Mwana Heri. Pink umezingatia dress code kwa sababu dress code ilikuwa ni pink, ukachukua baby pink ukaichanganya na ile pink zaini ya kuiva ya kuwaka, yani umependeza mama la mama. Vidolidoli kichwani, viputo hivyo viwili tu, ukasema utaki mambo mengi, wewe unabana maputo yako mawili. Amazing kabisa, stocking safi kabisa, imepanda mpaka juu, vibajaji vimezingatiwa, yani umependeza my dear. Yani wewe umewaka katika timu ambayo hii ya Jua Kali waliowaka na kupendeza, kamera safi, picture safi, umependeza mno mno mno, mama la mama, ehe, umenoga bwana Mwana Heri. Haya, huyo ni timu Lamata Village, timu maigizo, timu tamthilia, huyo hapa huyu. Sasa baada ya yeye tunaye Dora. Hey, jamani Dora, Dora wewe ndio umefunika zaidi jamani. Yaani Dora, hey, umeamua uje na kile kidude cha kumfanya mtoto kimuentertain kile cha mdomoni, ukaona uvae na mapampas mama, uijikoki. Umekuja na pinkish na white. Hiyo ndiyo gauni ambayo ulivaa. Pembeni yako ukiwa na Asha Boko. Sitaki kumzungumzia Asha Boko kwanza. Tuko na wewe Dora jamani. Dora, we kiboko. Haya, stocking nzuri umependeza na white gown hiyo ikiwa na accessories za pink, umependeza sana. Umewakilisha utoto, utoto umeuvaa vizuri ipasavyo. Ukichanganya na kimwili simple, basi we, yani utoto umejua kuuvaa jamani. Hongera sana, umependeza sana Dora. Haya, baada ya Dora tunaye nani sasa? Tunaye Queen Masanja. Queen Masanja alikuwa na outfit mbili. Alikuwa na gauni ya pink, lakini baadaye pia akawa na gauni ile ya greenish fulani vya amazing. So hii pinkish alikuwa amevaa kama unavyoona, stocking nyeupe, akiwa na watoto wake pia wawili aliwapeleka kwenye Amara's birthday, kwa sababu birthday ilikuwa inahusu pia watoto. Kwa hiyo mama la mama alidamshi kama ifuatavyo. Nyuma gauni ndo hii muonekano wake, nywele zake amezibana akiwa na crown yake, akiwa na vi accessories vya pink kichwani. Yani alijua kudamsh kama vile sio mshangazi wa miaka ya nyuma huko. Yeye yuko live kabisa hapa kwenye birthday ya Amara. Alijua kupendeza jamani. Sasa ukiachana gauni ya pink, nilikwambia alikuwa na gauni mbili. So hapa akipiga picha na mkubwa wao Lamata. Baada ya hii picture amazing, akapiga pia na wengine ambaye ni nani? Ni Mwanaheri akiwa na Lamata. Jamani, miguu ya Lamata na stocking hii jamani, mboni raha. Haya, lakini hii ndio outfit ya pili ambayo ilikuwa na hiyo gauni ya greenish fulani hivi, amazing kabisa, mesh dress ikichanganyika na silver accessories. Nywele ndio zile zile zenye viputo vya pink na green. So alipendeza. Sasa baada ya yeye tumwangalie sasa Asha mwenye boko zake, vidolidoli kichwani, amazing kabisa. Makeup simple. Yani watu walijua kujidogosha jamani. Wamependeza jamani. Amara unaleta watu tuone songo mbingo huko mtandaoni, mapozi ya kitoto, mavazi ya kitoto. Lamata fashion show mmejua kuifanya, mmejua kuzingatia dress code za kitoto, yani mmebaruza ile mbaya. So Asha Boko, umemwona wewe Asha Boko ndani ya stocking wawa na vibajaji? Ha, usifanye mchezo. Alipendeza sana sana sana. Hapa akipiga picha na Lamata, picha fulani hivi amazing. Ehe, gauni la kumwaga, gauni la mesh, rangi ya greenish fulani hivi. Yani hey, mambo ni moto, mambo ni balaa tupu. So hapa tupo na Love Jua Kali. Binafsi nisikufiche, nimependa sana outfit ya Love Jua Kali. Ina scream clean, ina scream classy, yani amependeza mno mno mno. Yani katika watu ambao walipendeza kiukweli, Love Jua Kali ulijua kupendeza. Stocking kama unavyoona zimezingatiwa hapo, vibajaji ndio usipime. Yani mambo ni full raha. Kichwani akiwa na crown, akiwa na vidolidoli vyake vyenye mchanganyiko hizo na kibegi mkononi, kiclutch bag, wewe utamwambia nini? Jamani, ulijua kudamsh Love Jua Kali, umependeza. Binafsi kutoka moyoni kabisa nimependa outfit, umependeza sana sana sana. So baada ya hii outfit pia tunaye nani mwingine ambaye kwenye team Jua Kali alijua kubaruza pia. So watu walijipanga bwana, kama ambavyo umeona. So tunaendelea hapa, tuko na Eva sasa. Tuko na Eva Jua Kali, ulipendeza sana mtoto kutoka fashion show, kutoka fashion gala ya Lamata Village. Ulipendeza na rangi yako ya lavender ikiwa na bow tie nyuma. Ngoja tukupe video uone jinsi gani ambavyo alipendeza. So alipendeza jamani, alipendeza sana. 360 ndio hii hapa ametupa. Tumeona mbele ya gauni, tumeona nyuma ya gauni, very amazing, mapozi safi kabisa, makeup simple, accessories safi kabisa. Yani ulipendeza my dear, ulinoga, ulidamshi kabisa kwenye hii hapa Amara's birthday hapo White Sands. Ehe, ulinoga mama la mama. Haya, baada ya Eva ambaye ilikuwa na picha nzuri kabisa kutoka kwa Chris Outfit, pia walipiga picha, mapozi, vibajaji kama ambavyo unaona, stocking pia zilikuwepo, yani raha tupu. So baada ya yeye tukaenda kwa wengine. Huyu hapa ni Walova Lavender, na yeye alikuwepo hapa. Team Jua Kali ndo hii hapa, mwanzo mwisho, umeenjoy, umetazama. Lakini pia hapa tunaye huyu akumalizia naye ambaye alikuwa na outfit ya mint green fulani hivi. Yeye ameanza na pozi la kukaa chini kwa sababu watoto wanapenda sana mapozi ya kukaa chini. Baadaye akasimama na baadaye akabebwa. Jamani, haya, usiache kucomment kitu gani au vazi gani ambalo lilikuvutia hapa kwenye hii fashion show gala, na pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa wingi sana. Ehe.